A facility, is a system. Na ndio maana mimi nikwambie, nani mtu wa fedha hapa? Hayupo.
Hayupo.
Ndio maana wakati fulani tunalazimika fedha hizi ziende kwenye akaunti za vijiji. Kwa sababu ikiwa kwenye akaunti hii ya shule, ikiwa kwenye akaunti ya zahanati zinaondoka. Na hata ukizifungua hutazipata leo, za utaratibu wake tofauti.
Ndio.
Na mara nyingi kama kupeleka bakaa hajawa approved, manake sidhani kama utakuwa umeruhusiwa kutumia hizo hela.
Sasa hivi bado hawajaziruhusu, lakini tuliongea naye yule ambaye huwa ana approve alikuwepo wiki 2 zilizopita.
Approve wapi?
TAMISEMI, ambaye ameshika zoni ya kwetu ya huko kwenye mkoa wetu.
Wa deski la ya huku. Alisemaje?
Alisema basi tutakapofungua ile mifumo tutawapelekea kwamba sasa tuwagawanyie kwamba hii ilikuwa ya nini, hii ilikuwa ya nini, ila approve.
Sasa nyinyi tayari mfumo umeshafunguliwa au bado?
Wamefungua mwisho wa wiki. Ilikuwa ni
Wakati bakaa mjaziandaa bado?
ndio zilikuwa zinaandaliwa, kwa hiyo wako wanapeleka wanarudi shule.
Sasa nafunguaje? Kwa sababu bakaa najua mtakuwa mmebaki nazo nyingi sana kwa miradi mlio nayo.
Ni kweli ni nyingi. Ni nyingi kwa sababu nyingine zimeingia mwezi wa 6 mwishoni, nazo zilikuwa hazina alternative ya kutumika.
Sasa utasemaje? Sijui mmefungaje, labda sijui kama mmefungaje vitabu. Mtaongea na DT anisaidie kujua, lakini najua kutakuwa kuna shida.
Sawa sawa.
Patakuwa pana shida tu lazima. Kwa sababu usipotoa taarifa, na hata wakati fulani ukitoa taarifa bado wanaondoka nazo. Hicho ni kilio. Unajua mwaka jana kama sio mwaka jana, almost 18 billion TAMISEMI alikuwa amekamata hela za watu. 18 billion. Sijui. Sasa nilichokuwa nasema, angekuwepo mhandisi nadhani tungeongea naye vizuri. Ili ufanye kazi haraka, yani huhitaji kwenda kwa item moja kama una uhakika. Kwa sababu anayetengeneza milango na hakika sio anayejenga. Kwa hiyo wakati, kwa sababu unakuwa nayo fedha, na ndio ambacho watu wanafanya. Kwa hiyo ungekuwa mmedeploy mtu anatengeneza milango, lazima mngekuwa mmesha, kwa sababu ukishamwandikia kwa mfano malipo, definitely unakuwa umetoa kwenye mfumo. Na unaweza ukatoa kwenye mfumo ukairetain kwamba anaendelea kufanya kazi. Yaani, lakini sasa ni swala la wataalamu na wanaotakiwa kufanya, kwa sababu baada ya kusema tu utajenga, akimaliza ndo anze madirisha. Kwa sababu wakati wanajenga huko si madirisha angekuwa ameshatengenezwa.
Ni kweli hiyo mheshimiwa, nakubali.
Ndio vile vile angekuwa milango singekuwa kama mlivyonunua vifaa.
Ni kweli hilo mwaka jana tulifanya hivyo, au wanafanya hiki wanafanya hiki, lakini mwishoni ikaja ikaonekana amekuja amelipwa mtu, lakini kumbe alikuwa haja supply, alikuwa bado anaendelea kukinani tena, wakasema nayo tena hoja.